Tunategemea kilimo hasa cha muhogo,
Muhogo kama alivyotueleza afisa habari pale mwanzo.
mpunga.
Mpunga ndo huu hapa tunauona.
Kama mnaoona huu mpunga ulio mbele yenu hapa ni TXT 305 au Saro 5.
TXT au Saro 5.
Saro 5. Sasa hii mbegu ina uwezo wa kuzalisha hadi tani 30 kwa eka moja, kwa eka moja unapokuwa umetumia mbolea.
Okay. Kwa eka moja tani 30 kwa eka moja.
Kwa mfano mkiangalia hapa, hapa ni sehemu ambayo hatujatumia mbolea na hapa ni sehemu ambayo tumetumia mbolea.
Okay.
Mbolea ile inatusaidia kutoa hizi tillers ambazo zinatupa mpunga kwa wingi ziwe nyingi, tofauti na ile mbegu ya kienyeji.
Okay.
Alafu bado hii kwa sababu hatujatumia mbolea haina uwezo wa kutoa tillers nyingi, ni kidogo.
Na space ndio zinaonekana ni nyingi.
Space ni yani hii space yake sio nani, sio kama ya hii ambayo tumepanda kwa mistari.
Okay.
Hii ni imemwagwa, umemwagwa tu.
Okay.
Kwa hiyo katika hali hii huu mpunga tunategemea kwamba ni kama chakula na tunautegemea vile vile kama sehemu ya biashara, ni zao la biashara, kwa sababu unapolima mwingi huwezi ukautumia wote, na bado kuna wawekezaji wengi wamekuja kufanya shughuli hizi za kilimo cha mpunga na hata kilimo cha korosho wamekuja kuwekeza wengi.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi. Na hizi bidhaa ni za kwenu zile kule.
Mnazoziona mbele
Sorry.
ni bidhaa ya mboga mboga na matunda. Haya mboga mboga hizi na matunda kama hii kama hizi nani embe za kwetu, zote za kwetu.
Bidhaa mboga mboga na matunda. Okay. Kama hivi. Zote hadi hizi zote za kwenu, hadi embe za kwenu zote hizi. Okay.
Sasa hizi bidhaa nazo zinasaidia kuongeza kipato cha wakulima, alafu bado inaongeza kipato, yani kwa upande wa lishe inasaidia kwa ajili ya kujenga miili yao.
Cha wakulima sawa sawa. Hii. Na ina miezi mingapi hapa ilipo?
Hapa ilipo ina miezi 3, huu mwezi ni watatu, ni baada ya miezi 3.
Miezi mitatu. Na inavunwa baada ya muda gani? Na huku nako kama hapo mananasi baada ya muda gani?
Nanasi mara nyingi tunavuna baada ya miezi 12 mpaka 18 miezi.
Na hii
Hii ni miezi 3 hivyo hivyo.
miezi mitatu hivyo hivyo. Naona huku kuna nyanya nyanyua, nyanya nyanyasa.
Ndiyo nyanya.
Nyanya hizi. Nasema nyanya nyanyua, nyanya nyanyasa.
Nyanya nyanyasi.
Okay, na hizi huwa zinavunwa baada ya muda gani?
Hizi ni baada ya miezi 3 nazo, kwa sababu unaziotesha kwanza kwenye vitalu vya kawaida siku 28.
Okay. Au siku 20.
Alafu baada ya hapo unapandikiza kwenye matuta haya.
Matuta kama hivi.
Inakaa miezi 2.
Miezi miwili. Naona pale kilimo cha karoti. Kibiti una kilimo cha karoti?
Karoti. Watu wanalima karoti.
Kibiti.
Wanalima karoti.
Kwa hapa unaponiambia karoti ipo chini hapa.
Karoti iko chini.
Iko chini.
Iko chini.
Afisa habari, nakupa kibali cha kung'oa kwanza japo moja tu. Kila kitu, kila mtu na utaalamu wake,
Hizi karoti bado hazijakomaa.
Hazijakomaa lakini zipo.
Yani hazijaweka nani sana.
Lakini zipo.
Hazijaweka kiazi sana chini.
Okay. Hiki hapa anaona hapo, mpiga picha yetu anaona. Sahihi.
Bado.
Hazijakomaa lakini karoti zipo.
Hazijakomaa lakini tunazo.
Karoti zipo.
Asante kabisa.
Na zikikomaa mara nyingi hata haya majani huwa
Hai.
yanaonyesha kukomaa, yanakosa nguvu, yanakauka.
Yanaonyesha kukomaa. Okay. Naona kule kuna vitunguu.
Kuna vitunguu.
Twende kule kwenye vitunguu, tupite njia hii.
Hii.
Tukitoka kule tunamaliza na hivi. Hii karoti kurejesha tena hapa, inaweza kaota tena.
Na hapana, umesha disturb.
Basi hapa inaondoka hii. Na hii nyanya chungu nazo kwa muda gani?
Nyanya chungu sasa. Nyanya chungu nazo ni miezi 3.
Miezi mitatu.
Hivyo hivyo.
Okay. Vitunguu huku
Vitunguu tuna aina mbili, kuna Red Bombay hii hapa na Red Creole ile pale.
Hii red bombe hii. Red bombe unapomaanisha red bombe maana yake ni nini?
Yaani ndio jina, yani ina maana ni yana majina ya Kihindi, hili zao lina majina ya Kihindi.
La Kihindi, okay. Na hapo hizi ni kunde au ni nini?
Hizi ni kunde.
Kunde. Okay, sawa sawa.
Hizi ni kunde.
Afisa habari, tuongoze, endelea kutuongoza.
Alafu pale tumeweka miche au vipando vya miti ya mikorosho kwa ajili ya, kwa sababu sisi ni wazalishaji wakubwa wa korosho.
Amekorosho. Wa mikorosho.
Lakini Kwa mfano niwaonyeshe hii hapa. Ile ni mikorosho ambayo tunasema ni polyclonal seeds hizo, yaani zimepandwa moja kwa moja mbegu, lakini hii ni grafted,
Grafted?
Yaani umebebeshwa na umepandwa mwaka huu, lakini mnaona umeshaanza kutoa maua.
Unataka kuniambia kwa udogo huu unaweza kubeba korosho?
Haiwezekani. Tutausaidia kuyatoa haya maua, tutauruhusu ubebe maua na kuzaa korosho mwaka ujao.
Mwaka ujao.
Yani kuanzia mwaka ujao na kuendelea. Na tuna hii grafted seeds, na hizi mbegu ambazo ni grafted zina uwezo wa kutoa hadi tani 3 mpaka 5 kwa eka moja, wakati hizi uwezo wake ni tani 1 kwa eka moja. Kwa eka moja. Kwa hiyo hizi aina hizi tunategemea kwamba zinaweza zikainua kipato zaidi. Kwa mfano kama tulikuwa na uwezo wa kupata labda tani 10,
Wewe unaweza ukapata zaidi ya tani, 30 ni sahihi.
ina maana ni tani 30. Sasa tunajikuta kwamba tunaweza mwisho wa siku sisi tukawa ni wazalishaji wakubwa wa korosho katika wilaya yetu Kuliko mikoa mingine na wilaya nyingine.
kuliko mikoa mingine. Na ndizi mnalima?
Na ndizi tunalima.
Na pale naona pilipili nini pale?
Pilipili hoho.
Pilipili hoho hii. Kibiti kuna kila kitu. Kibiti hivi. Naona Kibiti kuna kila kitu.
Na haya maua haya au
Naona maua kama haya.
Haya lengo letu ni repellent kwa nani? Kwa wadudu. Wadudu ukipanda hii hawaji.
Kwa nini?
Wana harufu ambayo ina harufu ambayo haifai. Haiwavutii. Kwa hiyo wanakimbia. Ndio maana unaona karibu kila kiploti tumepanda ili wadudu wakimbie. Waone haya mazingira sio rafiki.
Mboga ile kule ni ipi ile pale?
Ile iliyopandwa pale tunasema ni kama home garden.
Home garden.
Yaani bustani ya nyumbani.
Ndio hii hapa.
Ile pale. Ile pale.
Hii hapa hii.
Ile pale ambayo kwamba mama anaweza kuwa na kabustani kadogo kama hapo nyumbani kakuweza kumwagilia maji.
Sawa sawa.
Hata yale maji anayoyaoshea vyombo ili asiyamwage ovyo ovyo, anamwaga hapo kati. Akimwaga kati yale maji yanasambaa sasa humu, hii mimea inaendelea kustawi.
Okay. Tunashukuru sana kwa ushirikiano.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, niseme kwamba tunafikia tamati mwisho wa kipindi chetu, lakini mimi nimepata faida hapa. Nimepata faida vitu vingi sana, ambapo nimeweza kupata faida ya vitu vya kula. Tumeweza kupata faida mbalimbali. Na hapa afisa habari wangu tunakuja kumaliza kabisa kwa hatua ya mwisho. Afisa habari wangu tunakuja kumaliza kabisa kwenye bango letu kabisa kwa ajili ya tuweza kuweza kuagana kwa ukarimu mkubwa ambao yeye binafsi ameweza kutuonyesha hapa wilaya ya Kibiti, kwamba maafisa habari ambao wanatoa ushirikiano kuhakikisha serikali inatangaza bidhaa za wananchi, serikali inakidhi mahitaji kwa wananchi, kwamba kwa mfumo huu wamepoteza muda mwingi sana kwa ajili yetu, na wao inaonyesha wazi wako tayari kwa ajili ya kuelimisha wananchi kwenye hili. Afisa habari, neno lako sasa la mwisho juu ya maonyesho haya ya Sabasaba.
Nashukuru sana, tumefurahi sana kwa kutembelea katika banda letu la maonyesho ya Nane Nane 2024 Halmashauri ya Wilaya ya Kibiti. Kwa kipekee tumefurahi kwa kweli, tuna imani Watanzania wataona ni nini tunakifanya Kibiti, ni nini tunazalisha Kibiti. Pamoja na hayo niko tu kwa sababu kwenye banda hili tuko wengi, ni siongee mimi peke yangu, nimpe mratibu aweze kutoa neno afu kisha tuweze kuagana.
Mpenzi mtazamaji, tusikate, tunaenda kumalizia pale. Mratibu anataka kutoa neno la mwisho kabisa, mratibu wa banda. Ndio maana yake mratibu wa banda anataka kutoa neno kwa ajili ya kuweza kuagana. Tumeweza kupata elimu nyingi sana. Mratibu yu wapi? Mratibu nakuhitaji hapa bwana. Habari yako mheshimiwa? Bwana, jitambulishe jina wa Tanzania kusikia, alafu tupe neno la mwisho. Mimi nashukuru afisa habari ameweza kunipa ushirikiano mkubwa sana. Tumesikiliza hatua mpaka hatua na watazamaji wameweza kuenjoy sana. Jitambulishe kwa jina. Hii ni zawadi yangu lakini.
Okay, zawadi.
Okay.
Na kuna zawadi zaidi ya hiyo. Kwa jina naitwa Jumanne Mkumba. Mimi ni msimamizi au mratibu wa Maonesho ya Nane Nane.